Hii video imeleta gumzo kubwa sana na imeleta maneno mengi sana kupitia Instagram, ikionyesha picha za watu wawili. Kuna picha ya Diamond Platnumz, lakini pia kuna picha ya pacha wa Diamond Platnumz ambaye ni mtoto wa Diamond Platnumz aliyezaa na Tanasha Donna. Hii video imepostiwa na watu mbalimbali wakiwa wanaishangaa sana na kusema kweli katika watu ambao Diamond Platnumz hakustahili kuachana nao basi ni Tanasha Donna, kwa sababu Tanasha Donna alitoa copyright kabisa ya Diamond Platnumz. Katika watoto waliofanana sana na Diamond Platnumz basi hauwezi ukamwacha Naseeb Junior. Kuna Tiffah amefanana sana na Diamond Platnumz, lakini ukija kwa kila sifa, kwa muundo wa sura, mdomo, macho, mikono, I say Naseeb Junior amefanana sana na Diamond Platnumz. Hivyo baada tu ya hii video kusambaa sana Instagram, kuna maneno kama yafuatayo ambayo yanaanza kuongelewa upya kabisa. Kwanza kabisa watu wanajiuliza kwa nini Diamond Platnumz aliachana na Tanasha Donna, kwa sababu Tanasha Donna ndiye mwanamke wa kwanza ambaye alimzalia Diamond Platnumz mtoto ambaye hakuleta shida yoyote, kwa sababu of course tumeshuhudia wanawake waliozaa na Diamond Platnumz, kwa mfano Hamisa. Hamisa alileta shida, watu wengi wakaanza kumfananisha mtoto wa Hamisa pamoja na Jaguar na vitu kama hivyo. Watu wakasema kwamba Hamisa amemchiti Diamond Platnumz, amezaa na Jaguar. Lakini pia kwa Zari the Boss Lady, Zari pamoja na Diamond Platnumz walikuwa wana huyu mtoto ambaye ni Nillan. Nillan alileta gumzo kubwa sana hadi Diamond Platnumz alikuwa na wasiwasi kama kweli Nillan ni mtoto wake. Kama unakumbuka vizuri, mwaka 2018 Diamond Platnumz alilazimika kuchukua vipimo vya DNA kutambua kwamba je, kweli Nillan ni mtoto wake au ni mtoto wa Ivan. Kuna hii sherehe ambayo ilikuwa inafanyika, ilikuwa ni birthday ya Nillan. Diamond Platnumz alifunguka, alisema kwamba asingeweza kufanya ile sherehe ya birthday kama asingeweza kuchukua vipimo vya DNA na kubaini kwamba kweli Nillan ni mtoto wake. Sasa shida zote hizo Diamond Platnumz alikuwa nazo kwa sababu ya imani na trust ambayo alikuwa nayo juu ya Zari pamoja na Hamisa Mobetto. Huenda alikuwa hawaamini sana wawili hawa kutokana na situation ambazo walikuwa nazo kipindi cha nyuma. Lakini kipindi ambacho Diamond Platnumz alikuwa na Tanasha Donna, Tanasha alikuwa ni mwanamke ambaye amejitolea kumpenda Diamond Platnumz kwa namna yoyote ile. Tanasha alikuwa hana makuu, Tanasha alikuwa na mchapuko wa nje. Tanasha alimpenda Diamond Platnumz kama Diamond Platnumz, na ndio maana akamzalia mtoto ambaye yupo copyright kabisa na Diamond Platnumz. Sasa hayo ndio maneno ambayo yameibuka na watu wanajiuliza kama mwanamke ambaye hakupaswa kuachana kabisa na Diamond Platnumz basi ni Tanasha Donna, kwa sababu alizaa copyright kabisa ya Diamond Platnumz. Hata kama kulikuwa kuna kosa na nini, basi ilibidi wakae chini tu na wayajenge, kwa sababu Diamond Platnumz kumpata mwanamke ambaye yupo tayari kumzalia copyright, lakini pia yupo tayari kutulia kama Tanasha Donna itakuwa ni shida sana. Tanasha inaonekana alimpenda Diamond Platnumz kwa mapenzi ya dhati kabisa. Asante sana, tazama hiyo video hapo chini, andika komenti yako na hisi ni nani tena ambaye ametoa copyright kabisa Diamond Platnumz ukiachana na Tanasha Donna. Nakushukuru sana, naitwa Hansi David HD kwa habari mbalimbali. Naomba subscribe hii channel ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na matukio mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.